Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Hii ni habari nyingine kupitia chaneli yako pendwa ya Mkubwa Media. Sasa kama unavyojua Harmonize baada ya kuwa namba moja nasema ni number one artist katika mtandao wa Boomplay, au sio? Na yeye mwenyewe kuongoza, unajua kuwa number one artist naweza kusema kwamba ni jambo gumu na pia ni jambo kubwa, kwa sababu sio rahisi kushika namba moja. Sasa Harmonize pia ameweza kuja na chati nyingine ambapo tunaona ni mmoja wa wasanii ambao wamethubutu na pia nyimbo zake zinafanya vizuri. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya Harmonize kuwa namba moja, au sio? Baada ya kuwa namba moja tunaona nyimbo ambazo zimeongoza, au sio? Sasa nyimbo ya Yanga Bingwa ya kwake Harmonize imeweza kushika namba moja, nyimbo ya Yanga Bingwa ambapo tunaona ilikuwa ni nyimbo ya ujana ambayo ni kama imegeuzwa kidogo tu na kuitwa Yanga Bingwa, au sio? Akiwa ameisifia timu ya Yanga. Kama unavyojua Harmonize ni msanii ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Young African ambapo ni timu kubwa ambapo hata msimu uliopita tunaona iliweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa ni msanii ambaye ameweza kufanya vizuri na nyimbo hii Yanga Bingwa imeweza kufanya vizuri. Sasa hii ni top searched songs updated every one hours. Manake hii ni naweza kusema kwamba ni nyimbo ambazo zimetafutwa kwa mara nyingi, yani top searched songs, yani nyimbo ambazo zimefuatiliwa zaidi, naweza kusema hivyo, pengine nitakuwa nimepatia, ambapo yani zina update kila baada ya lisaa moja. Sasa hapa naomba nisikilize vizuri, kuna wasanii kibao ambao nyimbo zao huwa sio mchezo, yani kushika namba moja ni jambo ambalo ni gumu. Namba moja imeenda kwa Harmonize, namba mbili ni ya kwake Joel Lwaga, nyimbo inaenda kwa jina la Olodumare. Huyu ni msanii wa nyimbo za Kiinjili. Namba tatu imeenda kwake DJ Mushizo, Wivu featuring Baddest 47 na J Combat. Namba nne imeenda kwake Unanichekesha, ambapo tunaona ni nyimbo ya kwake Marioo, kwenye bracket Move On, yani jitenge. Ya nyimbo namba tano iliyoshika vizuri, iliyofanya vizuri na kufuatiliwa vizuri na mashabiki ni Sina Usemi, Usemi Sina, yani nyimbo aliyoimba Nandy akishirikiana na Harmonize. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na comment.